Akitoa ufafanuzi juu ya athari zilizoletwa na mvua hiyo, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Bwana Rashid Hadi Rashid amesema mvua hiyo imeleta athari kubwa kwa baadhi ya madaraja kujaa maji, nyumba za watu kuingia maji na baadhi ya vipande vya barabara kukatika huko katika eneo la Pujini.
Abiria asubuhi walishindwa, walikwama pale kutokana na maji kujaa, na kuna barabara hii ya Pujini ambayo imepata athari kubwa. Kuna lami imetoka imeondoka pale kwa sababu maji yamekuwa ni mengi, na tumepokea taarifa sasa hivi kwa wananchi, baadhi ya wananchi kama nyumba zao nyingi zimeingia maji kweli.
Si athari ndogo. Kwa hesabu ya haraka haraka kwa ng'ombe hawa ambao tunamuona hapa, basi kila mmoja kwa bei ya sasa hataweza kupungua kwenye shilingi 500,000, na pengine wako wengine ni wakubwa zaidi ambao sisi hatujawafikia, wanaweza kufika kwenye milioni 1 na. Kwa hivyo hii athari kwa mnyonge sio athari ndogo, ni athari kubwa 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 sana.
Wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kisiwani Pemba, Mohamed Ahmed Baucha amesema eneo hili ambapo barabara hii imechukuliwa si kwa sababu ya ujenzi hafifu, bali ni kutokana na mkondo mkubwa wa maji ambao umekuwa ukipita hapa.
Kwa sababu ni maji mengi ambayo yalikuwa yana mzunguko. Nafikiri kama umeweza kupaona ile sehemu, sisi tulitegemea kwamba ingeondoka daraja kwa sababu ndio kitu ambacho kinini. Lakini katika mvua kubwa kama hii tulikuwa tunawasiliana na TMA kwamba imefika milimita ngapi, lakini baadaye tutawaambia. Lakini mvua ni kubwa na mkondo wa maji ni mkubwa, ambapo ukiangalia minazi yote ambayo ina level pengine kama mita 9 zote imefunikwa.
Baadhi ya wananchi walioathirika na mvua hizo wamesema mvua hiyo imetokea ghafla, hivyo hawakupata kujitayarisha.
Hapo maji yalikuwa mpaka hayo side hiyo, unaona hiyo alama hiyo, maji yalipita ndani katika kupitia mashimo ya njia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo humo ndani yaliharibika, humo ndani hapo palikuwa ni sehemu kama bahari.
Aha.
5 za usiku akaja kijana anaitwa Hamisi Juma Hassan, anarudi kuzinga embe bondeni, akatwambia bwana, rudi bondeni nakuta maji yako mengi, hebu tuende tukaangalie ng'ombe vipi. Tukaambiana twende, tukaamshana. Tulipofika saa 7 za usiku tukakuta ng'ombe wameanza kufariki, maji yamekuwa mengi. Sasa tukashangaa mvua imenyesha saa ngapi, wakati huku ndo kwanza kuna mawingu ya mvua. Jamaa akatuambia twendeni mabondeni. Tulipofika mabondeni tukakuta ng'ombe wameshaanza kufa, wengine ndio hatuwawezi kuwaokoa kwa sababu maji yalikuwa mengi. Ili kwa kuangalia maisha yetu ikabidi ng'ombe wengine wakatushinda, tukawaachia wakaendelea na kufa.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.